Anamwambia, I will make your name like one of the great men in life in this world.
Mundu ula kwiwa ni Ngai ningatwikithya syitwa yaku inene ta ya atongoi ma nthi ya Kenya.
Kiatu ndio hii inampiga akitembea.
Kiatu ni kii kiumuua sya na mission ya Ngai.
Ati na kwa mission ya Mungu. Huyu Mungu ambaye hawezi kuafford viatu ni Mungu aina gani?
Ngai utavodi yatu ni Ngai wa muthemba wiva?
Praise the Lord.
Yesu nataiwe.
Kumbe njia za Mungu sio njia zetu.
Kai nzia sya Ngai ti nzia situ.
Kumbe wakati Mungu ana test obedience kwa mtu, anaachana na wewe kwanza.
Kaila Ngai unuuthima wiwi nthini wa mundu ambaye kana naku vyu.
Bwana asifiwe. Kuna wakati Mungu anakosa kukupatia school fees ya mtoto ili atumwe nyumbani ili tu akusikize utaongea namna gani.
Yesu nataiwe. Pe mavinda Ngai ulea kunenga visi wa mwana ni kana atumwe musyi akwithukisye winena kunena kwau.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Kuna mama amenipigia kutoka Malindi Mombasa.
Pe mama ngunde simu kuma Malindi kwa Mombasa.
Akaniambia, Pastor, niko na mali.
Ambia pasa, nina mali, nina mwana wa Australia, unge England, unge US, kone na maplot.
Niko na mtoto ako Australia, mwingine ako England, mwingine ako US. Huko niko na maplot. Lakini pastor, wacha nikueleze.
Ende pastor, kwa kangu tabie nathi ukoma kwacha naamuka nithia nitwa tusama tusama
Mimi nikaenda kulala asubuhi, nikiamka ninakuta nimekulwa kulwa tunyama. Nikienda hospitali ninatibiwa, inaisha.
nathi sibitali ndiitwa kithela kiu naseuva
Nikikuwa mzuri, sijui ni nini kinakujanga ikiona nimepona.
ndiisite uchuka chona navoa nake ni mwitu wa Samuel
Naye ni mdada mweupe. Mtu mweupe ndio nilimwambia ndio kala original ya nyumba.
itho namwiya ulangi wakwa niwe original.
Watu weupe wakiguswa hivi kidogo.
Andu ala makitwa banini o.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Naona Victoria anasema akiwa na Bernard na Irene, wacha niangalie wale weupe kidogo hapa.
Ona Victoria ikuli ena Bernard na Irene kaisi ala yangu baibu
Hata haya naona tu wao wana
aye oh, najua original.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mama ananiambia kuna problem juu ya problem.
Mama ambia pe thina yulu athina.
Ananiambia pastor, nimetumia pesa na hazishangi hata nikitu.
Ambia pastor, tumite mpesa
Ambia mwenzako anasema hata hazishangi.
munani we waesio na ithela
Imagine dunia hiyo unataabika hivyo, kuna mtu mwingine anatumianga na hazishangi.
dunia uthiniu pe mundu ngutumia mbesa na ithela
Kumbe ile maandiko yanasema ile pesa imewekwa mahali kumefichwa. Kumbe tu, yani tumewekewa. Ambia mwenzako tumewekewa.
nitiiwe
Hebu angalia mwenzako.
koisa mwenzako
Mwambie unaangalia tajiri mkubwa.
mwe wisa tajiri munene
Mwambie God in the field and God in the city.
God in the field and God in the city.
asia we Ngai wa kuya kithekani na Ngai wa kuya misini
Amen.
Nataka muamini neno langu.
nenda kuikia ndeto yakwa kaniso
Hii kanisa tunaanza kumwaga mawe wiki hii, kupigieni Yesu makofi.
chuma kiko na
Jana kuna dada amenipigia ameniambia, sasa nataka kununua tumabati tuko hivi na hivi.
iyo benda tongo mwambia pastor ende watu mabati tumabati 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 tuibo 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 tula tutialite
Asema tumabati tumabati. Asema tuko tuko tuko. Na tule tunabaki, kuna wengine wanatumianga ishangi wanakamatwa hivi.
pe angi matumia itathela maikwatwa u
Huku kwetu tunahubiringi ni vile sikuwa na ngoli, ningekushika
na ngolia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Waliosema tutajenga namna gani?
Ala maisha pyakata andu makwa ni mwisi
Watu wangu mnajua. Waite watu wanguni ndio waelewa.
andu mangu
Usiwaite wandada wa ndugu ndio waone hiyo. Watu wanguni yeye.
andu makwas andu makwas
Hawa watu wamekaa, hawa watu walipenda injili.
andu ani mendio bo
Mimi sikuleta injili ya watoto huko.
nyendiaete obo wa ciana ku mwitu asa
My sister, ukiona mtu yeyote ananifuata, huyo mtu ninajua kwa njia moja ama nyingine, hata ukiona akiwa na maudhaifu, huyo mtu akipatiwa ile pepo kubwa kabisa ataiweka chini.
wona mundu ngatiye ona ena mawonzu mundu ucio kana waimwile nene
Hatubadilishani. Hao watu wanajua kuua,
andu ani mesikuwa nimesi uthika
wanajua kuzika, wanajua kufufua,
Kula milima, kula milima
nimesi uthayucha
wanajua kukula milima.
na meno.
nimesi kuya yima.
Hey! Hawa we hawa nikikuachanisha na wao jua tu uko sawa.
Ayanga utia ni ciamo Mana wi sawa
They don't come to church because I'm there.
mayukaga ndanunu nivo nye nifani muno
Mimi niko funny sana. Naweza kwenda milimani hata inapita miezi 7. Hata sikuja hapa kanisani.
ndio no ikimani mie mingi muno na mepa na onthe moka
Na wako hapa na wote wanakuja. Maana wakuja. Misingi niliweka ile tu. Hakuna msingi mwingine tunaweka.
mai musingi ungi twikia mundu atangiwa tangiwa nundu wendete Ngai
Kama mtu anaokoka, okoka sababu unampenda Yesu. Usiokoke sababu unakuja ili ukikufa tukakuzike.
ndukatangiwe ni kana woka iwakwete kauthike
Ama ukiwa na mambo ya ndwango ni maitu tukuje kwako.
kana wina ciathi aitukae kwaku tita uu.
Not at all. Praise the Lord.
Amen.
Come to church because you love Jesus.
Ukakanja nundu wendete Ngai
Go to all fellowships because you love God.
enda iboyoni cia misi nundu wendete Yesu
And you want to grow in the faith.
na wenda kwia na mwikioni.
Praise the Lord.
Amen.
Isiwe ni swala ya kusukumana.
Ithe no ndu wa kutindikana
Isiwe ni swala ya kina Petero tukakwata chao.
ndikethero ta Petero tikakwata tutapata nini
Dada mwingine alitoa ufunuo mwingine kali.
Mwitu asonge umya ubwanyo mukali.
Alisema kina Peter waliambiwa watapatiwa hii na hii.
Asya Peter meiwe Petelo meiwe makakwata kina ki.
Alafu hiyo dada akauliza, alitoka na ufunuo sijawahi
Ndato akulia. Au mana ubwanyo ndawana.
Akaniambia alifika mahali akaambia Mungu, uliahidi apostle utampatia kila kitu mara 100 na umpatie maisha ya milele, na sisi tulioachwa tutapata nini?
Ambia abikie bandu. Eya Ngai. Wathi apostle. Ukamunenga kila kindu mala yana. Na munenga thayu wa tene na tene. Na ithe ala twatiwa tukakwata chao.
Mke wangu nisalimie.
Amen.
Ilikuwa na uzito wake.
Laina wito wawo.
Unaona, mimi nimeahidiwa vitu, lakini mama akaona mzee anisaidie, na akaambia Mungu, na sisi tulioachwa, maana walioachana umewaambia, na wale waliachwa watapata.
Nyani athirwe sindu. Na mama ona kweli pia utetheka. Eya Ngai. Na ithe ala twatiwa. Nundu ala matia.
Mnaona that revelation?
Nimukuona ubwanyo ucu.
Tupigieni huyo mama kofi, hata kama praise the Lord.
Tukunie mama ucu. Amen.
Hata wewe wamama ni nyinyi mnabeba uzito wa maisha, uzito wa nyumba.
Onaku. Amwitu ni mukua wito wa maisha wa thayu.
Anzeni kudai haki yenu mbele za Mungu, ya watoto wenu, ya kila kitu yenu.
Ambe kwa kwita haki yenu ya ciana cienyu ya kila kindu chenyu.
Nilifanya ibada hapa, niliwaambia nataka kumaliza hiyo kitu.
Nekio thaithi ba. Nenda kumina kindu kiu.
Nilipokuwa pale nini, nikiwa pale Kamba TV, nilikaa hivi nikitoka, maana kulikuwa na mambo ya hofu mingi
Niba Ukamba TV. Nekalau. Ndiuma. Nundu bai na maundu motisya.
kuhusu ile transition anakuja katika ulimwengu wa kiroho.
Kwisa undu ula ukite thini wa nthi ya bebani.
Si ati hata physically hakuna kitu kilikuwa inaendelea, lakini ile kiburi ilikuwa inaendelea kila mahali.
Ona thini wa kindu chaendee.
Ni mambo ya itategemea yule atajua kupanda mlima Kenya, itategemea.
Indi vitu ila yaendee kila vandu. Ikatengemea na ula wisulisa mulima Kenya.
Mimi mwenzangu itategemea.
Itatengemea. Itatengemea.
Na unakuta Mlima Kenya mafia wote.
No ithia mafia onthe ma Mount Kenya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akina SK Macharia wenye pesa wote wanasimama na wanaungana na rais na Shosh na mama Ngina, na wanaungana na mtoto wake ambaye nilisema hiyo ndoto, wote wote wenye mali, na wanasema ya kwamba hapa ni kama Jericho.
SK Macharia ala membesa onthe mayungama maikwata na musumbi na mama Ngina mayungana na mwana wake onthe ala me mali mayasya pa taba Jericho.
Joshua 6, hakuna mtu aliingia wala kutoka.
Joshua 6 pai mundu walika kana kumaluka.
Mungu akakuja akaleta Kikuyuni landi yote
Ngai oka aete nthi ya Kikuyu yonthe yoka mbee wakwa
ikakuja mbele zangu, na nikaona kitu ya kushangaza.
na naona kindu cha usenyo
Niliona watu wamepiga mlolongo, na nilikuwa mlolongo, nataka uone. Kwani
naona andu malolongete mulolongo
Mungu alikuongelesha ukiwa mlolongo ndio utuambie walikuwa wamepiga mlolongo?
kou Ngai auneniie mulolongo na yu wenda ututavya mulolongo
Endo utakuta Mungu akuongelesha vile unatakanga kwa.
endo manthe Ngai autavye wa undu wenda utavwe
Si unajua hatutashinda kitu moja.
twitindia kindu kimwe
Ama mnataka nianze?
kana mwana nambie
Na huko hakuna miwa.
na kukuiwa
Ndio nitoe unabii.
ni kana nathane vinya usu wonthe
Hiyo nguvu yote. Siniende sinikuje nilime hapa ni kanisa ijengwe.
no nuka ngenza va kanisa kakwa
Ni lazima utafsiri kidogo.
no nginya mayeiwa
Hata saa zingine unakuta ukiangalia kwa YouTube manabii wengi.
mavinda wisa kwa YouTube
Nao.
ningwona ningwona ningwona
Nao.
ningwona ningwona ningwona
Mara mingi ukianza hivyo wanasema mpaka mama ananiambia utakuja na simu, namwambia nga toke level.
mavinda maingi wambia kiu mamwambia tu wa simu tukilevu niki etha tabiwa kindu no weta
Kwa nini? Kama umeambiwa kitu si useme. Nehemia, Jeremia anaambiwa namna gani?
Jeremia iwata ala mena ndoto waima wete ndoto sio indi ula wena ndeto yakwa hata mwenye ndeto yakwa no ndeto yakwa ni mwaki mwaki mwaki.
Wale wako na ndoto waende waseme ndoto zao. Lakini yule ako na neno yangu aseme neno yangu. Maana neno yangu ni fire. Sema fire. Sema fire. Praise the Lord.
Yesu nataiwe lona nie Kikuyu ni mulolongo visa wa keli
Nilipoona Kikuyuni nikiwa Mlolongo, picha ya pili nikaona ghafla watu wamekuja.
no ona ngafula andu moka
Na nikaona kule watu yani tunyumba tunyumba, alafu watu wamepiga mlolongo ama poleni, wanaenda kupiga kura.
no ona tusumba tusumba andu mapangite laini maendete kuna kula na metho ila mapingukie yapingukia wipa
Na hii macho ilipofunguka, ikifungukia ukiwa hapa, kama Mungu anataka uone mpaka Mombasa, unaonanga Mombasa ikiwa hapa.
etha Ngai enda wone Mombasa wona Mombasa jipa wona na maendete kuna kura
Kwa hivyo ninaona wakienda kupiga kura, ninaona wanaenda kuweka kwa zile tu boxes, zile ballot boxes.
niona mayikia katika boxes ballot boxes indi mekia ayuma nzoka yosa kula esu itungia nthini
Lakini wakiweka, kunatoka nyoka ndio inachukua hiyo kura inarudisha ndani. Nikaangalia, it was muthenya, aja it was muthenya, aja it was muthenya.
na sisya kwai muthenya kwai muthenya.
Kwa undu tutobite ndoto
Kwa hivyo sio ndoto,
mpaka yuka wateza ndotoni.
nenda ukaote kama uko kwa ndoto.
Praise the Lord.
Yesu nataiwe.
Nilipokuwa naangalia nikaona watu wadogo walikuwa wamevaa manguo na ng'aa, hii rangi ya rainbow, ndio unakuta wanaenda kidogo sana, ndio unakuta wanaenda tusanduku kidogo, ndio kumewekwa kura.
Ila nasiasya nona andu anini mekite nguo sya tisa langi wa utathi no maenda anini anini maitha sanduku tuni tutwekiwa kula.
Mungu akaniambia, unless uinuke, you arrest the situation, kura za Mlima Kenya zitadivert mapenzi yangu.
Ngai ambia unless ukile o registration ino kula za Mlima Kenya ikanda ifati kwenda kwakwa kwasizya kindu ki na kindu chicheveta ila chomie yani mundu soma ndeto ve mutheu e pau na mukulia alafu ambie kaki nunenga formula formula formula
Look at it. Na hiyo kitu ikaondoka. Ilipoondoka, mimi ni mtu anasoma neno. Roho Mtakatifu ako pale. Nikamuuliza, alafu akaniambia fanya hivi, ninakupatia formula. Sema formula. Sema formula. Maana nyoka ndiye alikuwa anasema amepanda punda, Uhuru ndiye punda, naye Raila ndio nini, ndio chungwa anapanda kwa mlima.
nundu alisite kiimani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor wachanga kuwataja.
Pastor ka umaweta
Itabidi uende ukahubiri ile injili, wewe unajua mahali pengine.
mbitu katabanete wala wisi bandu bangi.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Siku moja Yesu alihubiri, alafu wanafunzi wakakuja akamwambia,
Naimo Yesu atabanya amani moka mamuya
wewe haujui umekasirisha Mafarisayo.
wendu kana mabalisano mathatitie.
So what?
Wow.
So what?
Wow.
Na wao wakati wanakula watoto wetu, wanamwaga damu, hawatukasirishi.
Na mwela mbe ciana situ maitu thata
Mama amesomea, mama Solo. Sasa unasomesha daktari miaka 7.
Somete ndakitali miaka 7
Kwanza kusomesha daktari is the most stressed thing.
kumosome ndakitali kwa stress ila mbingi miaka 7
7 years. Na akikuja bado.
na oka bado
Alafu ati huyu mtoto akitokea hivi chini ama anaenda kukula mkuka pale sababu amekulwa na nyoka.
mwana ucio melo aikulumwa aitia mkuka baya nundu nuwaitwa ni nzoka no bongo alama ya mali itu ndio mitapika sitwa na Yesu Kristo.
Uongo. Waliokula mali yetu wataitapika kwa jina la Yesu Kristo. Zile nyungu walifungia watoto wetu imepasuka, it is forever broken.
Ila biso mapingi ciana situ ni pasuku ni tene na tene ni pasuku
Nitawasomea kitu hapa, dada hata simjui sahi, anaitwa sijui Kulugati.
ni musomia ndata wipa kwinu na tesi eitwa ne kulugati
Aliniambia aliangalia ibada ya nyungu
ambia sise uthaithi wa mbiso utukusu watie niwe ndio usomea ba ayasia
usiku huo ulifuatia. Utasikia tu nikikusomea hapa. Anasema aliona in the 47 counties za hapa Kenya, aliona kila county imejaa
onie katika kaunti 47 onie kila kaunti yusuite ilio
iliyo shida vipande vipande vya nyungu zimevunjika, zikiwa kila kaunti zimejaa.
no si ilio sia mbiso sio kila kaunti
Kumbe shalidi tulipokuwa tunasema katika jina la Yesu vile imetawanyika kulingana na neno la Mungu.
kaikele kitwe batu yasia sitwani ya Yesu ono yanaika kulingana ndeto ya Ngai
Kumbe ndadi alikuwa karibu anafuata neno, anapeleka Kisumu, anapeleka Mombasa.
kainda dia ibaya tiye ndeto aitwa Kisumu aitwa Mombasa
Kumbe Kenya hii inajaa manyungu imevunjwa, na hiyo nyungu imevunjwa ni madhabahu za giza.
kaimbiso yusuite kenda yusuite mbiso waitwe.
Si mnakumbuka tuliharibu
Amen.
Kuna wana wa watoto saa hii kwa Amerika,
Pe mwitu asa witu wa America
unakuta aliniambia, "Pastor, nataka tuombe pamoja."
ambiye pasa ndeto boyemwe na zizo luna utwaye mbiso nina miaka 3 ni America
Niliangalia vile walipasua nyungu. Mimi niko na miaka 3 niko Amerika na siwezi fanya kazi maana sina work permit.
na ndina ndizo thukuma nunu ndina permit ya kuthukuma.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tulipoomba nikamuuliza, unataka tuombe maombi kubwa ama ndogo?
Ila twaboye na mukulia wena tuboye mboya ndasa kana nila ngube.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akaniambia vile utaniambia ni hivyo.
Ambia undu ndabyo tuika na mwethukisye ondu bisu inanaikie kula wekiwe kula wakapamiti yekiwe nami mnyabau na mwe amen.
Nikamwambia sikia, vile nyungu ilitawanyika, kule uliwekwa, kule work permit iliwekwa, ninaitoa pale. Nikamwambia sema amen. Akaniambia amen.
Ambia amen.
Nikamwambia wacha tuone kama kweli barua hiyo imetoka.
Na mwe katubona kana gwo baloni umie mena tatu ithela Pastor Apostolo Yesu nataiwe nina wakabamiti.
Baada ya siku 3, basi Apostolo, praise the Lord, niko na work permit. Haleluya!
Amen.
Na tayari nimeitwa Jobu na pesa haitoshi.
Na tayari nitiwe wiyani Pastor baibu yanite kuma mundi nakwata vya museo ikilungu cha 10 na mtembo kanisa yendee na kwako.
Kuanzia leo, maana nimepata kazi nzuri, fungu la 10, madhabihu, kanisa itaendelea kujengwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Problem ya sisi wapendwa ni kuwa short sighted.
Thina witu wendwa ni kwitha na metho mene bakubi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kufananisha Mungu na shida yako.
Eka kwenda ngai na thina waku
Wacheni kufananisha mambo ya ati watu wa Kombomas wanashinda kusema
eka kwenda andu membo mas
tutakataa. Kukataa nini?
kulea chau walea ni kutilea.
Ukikataa na sisi tunakataa. Kwani iko nini?
Amen.
Kwani kukataa ni nini?
Kwani kulea ni chau
Kwani hakuna mwingine anaweza kukataa?
nundu bali ungi ulea
Nani alikwambia ni wewe utakuwa kingi za zote?
ula kwiketha wi king za cionthe nuo
Becoming number one is easier than remaining number one. Hata kama sijui Kiingereza nipigiwe makofi, ninaingianga vizuri.
kuke mwe kwi laisi kwi kurite number 1.
We, Bernard, najua wewe ndio unajaribu kuangalia pale kuna verbs na pronouns. Hiyo ni sawa. Becoming Number one is easier than remaining.
Kutwika namba kuka namba imwe kwi laisi kute kwikala wi namba imwe.
Maana yule mtu ana remain number one.
Nundu mundu uikala namba imwe.
Hiyo ni maandiko.
Acio ni maandiko.
Yes, Samson aliona tu atainuka kama wakati ule mwingine.
Niguo Samson onie eyokila ta kawaida endwa
Wapendwa, hebu kila siku empty yourself.
kila muthenya yumia tuwe wi muthei
Empty the little knowledge you have, empty yourself.
kimanyio kila kana manyana waumia
Yani nasema kuwa na nafasi ya Mungu kukujaza tena.
ithia wana mwana wange kukuzo cia ingi.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
That is, I have observed, and that is a very big problem in the body of Christ.
Kio kila ndisaitie na niguo thina munene muthini wa mwili wa Kristo.
No mwe katika madinala manene bio.
Ndio shida moja katika shida zile kubwa.
Maana unakuta kama mchungaji ndio huyo ako na kanisa, makanisa 100 na leta, ametosheka tu.
Weje muthukumia Ngai na makanisa yana we ni mwianie
Na hataki kujua wale watu walikuja wanaendelea namna gani.
na ndendo manala maukie maendee hata
Kumbe adui ameingia na wameanza kuwachomoa moja kwa moja.
kai mumaitha nulikile na ambio mumiomo komwe
Ama yeye ameanza kula wale washirika.
kana we ni wambio yala shirika.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni hatari, maana anakulanga ile nono.
Na ni ate nundu isa alama no bala we dia basta no ndado aumite wandu be pesa ena chathi basta ayukila ona sio zile tabanya jaledi ayoke mabaya tuna chathi cha mwitu asa kwa chathi wesa matumbi.
Ni bado anakuta pastor, maana huyo dada anatoka mahali kuna pesa, akiwa na chadhi, pastor anasimama, hata hubiri siku hiyo. Chaledi anasimamishwa pale. Mnajua tuko na chadhi ya huyu dada. Maana pastor akienda hapa anapiga yangu mayai. Mnanielewa?
Amen.
Lakini tukuje kwa Mr.
Mr. Kuthelelwa.
Madam Kuthelelwa. Sema Madam Kuthelelwa.
Yeah. Madam Kuthelelwa.
Madam Kuboya.
Madam kuombaomba.
Akuja aleta kitu.
Aete chathi na kunwenda ushirika.
Na wewe unaenda ushirika. Bwana asifiwe. Na wewe vile unaniangalia wewe.
Nondo unzisha we.
Hebu ngoja nitakutumia dada fulani.
Kwendele ngutumia mwitu asa muna.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Na hiyo njambo inakanyangiwa chini.
Nondo zwikinange wande.
Inakanyangiwa chini. Hiyo roho tunaikataa katika mwili wa Yesu Kristo.
Wikinange wande. Peposu twaulea.
Katika jina la Yesu Kristo.
Shetani ya Yesu.
Tunasema equalizer. Sema equalizer.
Equalizer.
We are all equal before God.
Iyo neme wangai tianene.
And that is why nilisema kwamba from every leader, saa hii Mungu ako Kenya.
Kwa kila mutongo. Ngai ya Kenya.
Kila mtu akae rejea.
Kila mundu ekanela ya.
Kila mtu akumbuke yeye ni huu udongo.
Kila mundu alilikana wene ibalile.
Kila mtu akumbuke ni ile nyungu tulivunja.
Alikana ala biso teno waiye.
Jeremiah anaambiwa 18, enda pale muumbaji wa mbingu na nyungu na kanga.
Jeremia iwa 18 enda baya kwa mumbi wa mbiso.
Na akaona yule muumbaji wa mbingu nyungu, akaona imeharibika.
Na onola mumbi wa mbiso. Ona ya na yathuka.
Alafu akaitengeneza tena na akatengeneza kitu kingine.
Amyumba nyengi. Na sovya kindu kingi.
Ukileta shida, unaona hapo naitanga kwako, kutakuja kweka lone mundu ungi.
Waita thina. Ona buita kwaku. Kukuka. Kukae mtu mwingine.
Ama mjui inatengenezwa namna gani?
Kana muize kisaba wata.
Usiletee Mungu nzaso.
Ndukaete Ngai nzaso.
Ati wewe ni kiongozi, unafikiria wewe ndio utaamua vile unataka kwa sababu zako.
Aiwa we mutongoi. Weona niwa ukwa mwa nundu wa sababu syaku.
Witwa ndi mwakoni na nthino witie andu angi.
Utapeleka nyuzi kwa mjengo na uachie hii dunia, uachie watu wengine.
Ati nitakapeleka kamba kwa mjengo.
Ati nitwandi mwakoni.
Shetani sababu ile anamangamanga anatafutanga material, utaenda kuwa material huko.
Satani kila kitu maadhi kuona kwembe aimantha matilio ma kutwaa mwakoni.
Chunga usiwe material ya kuzimu.
So bandu kethe matilio ma uimuni.
Chunga kuni za kuzimu siwe zimekosa mafuta, kumbe manyama yako sababu ya kiburi ndio inatakikana wapi?
So bya ngu syaku ya uimuni sithe ikosete mauta.
Wakati unasikia Mungu anatajwa, ongopa.
Wewe Ngai awetwa kia.
Mimi ninasema hivi, ukisikia mtu mwanadamu anatajwa, shindana naye.
Nyani asio. Wewe mwa mundu aiwetwa. Ng'ang'ana nake.
Ukisikia mtu ako na bunduki, ushindana naye.
Wewe mundu inebuti ng'ang'ana nake.
Hata ukisikia mtu ameenda kwa mganga, hata wewe enda kwa mganga mwingine.
Ona wewe mundu wendie kwa mungango na akwenda.
Lakini ukisikia Mungu mwenye enzi anatajwa, keep not only social distance, jua mipaka yako inafika wapi.
Wewe Ngai mumbi waitu na nthi iwetwa matha mipaka yaku.
Na Mungu ananishangaza.
Na Ngai nuseng'asya.
Abrahamu alipokuwa anaomba, I think ni Genesis chapter 15.
Mwambĩlĩlyo 15.
Alimwambia Mungu, baada ya haya mambo yote ndio nimekuishia, nilikutii, nitapata nini?
Abalamu amwĩa Ngai. Tina wa maundu onthe. Niwe ngwikalile na ngakwiwa. Ngakwata chau.
Sina mtu akunirithi.
Ina mundu otie otiwa.
Alafu Mungu akamwambia, wewe ndio utengeneze madhabahu, wekelea sadaka, usiwakishe moto.
Ngai amwĩa enda ũseũvye kĩthembeo. Lila nthembo ndũkakwatye mwaki.
Kazi yako ni kufukuza ndege.
Wĩaku nĩ kũlũngya nyũnyi.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Kanisa, wacheni waambie, mnajua kutoka
Kanisa Ngai nĩ mũtavye.
Nimwezi kuma 2018.
Mungu aliponiambia surrender all everything or I kill you.
Ila ngiwambitia kila kindu chothe kana nguwa.
Mimi kama nilisikia ndadi, wacheni niwaambie, mimi najua kile kiko mbele yangu.
Netha ninewie ndadi. Kaine mutabie. Nyanisi kila kimbe wakwa.
Sio sifanyi huduma ya ujinga. Mnanielewa?
Ndio thukuma uthukumi wa tumbanu.
Yaani ninajua ule utukufu Mungu ameniwekea ama amekuwekea.
Nini utayola Ngai umbiite kana ukuite.
After obedience, because after your obedience is tested,
Wamina kwiwa. Nundu we waku wathimwa.
sasa unapewa urithi.
Indi unenga wotiwa.
Mnanielewa?
Amen.